Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Leo ni Machi 7 mwaka ni 2024. Kabla tujalianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako wa pekee ambao umetuonesha sisi wana wako na binti zako. Tusamehe dhambi zetu, tusafishe kwa damu ya mwanao iliyomwagika msalabani, ili sisi sote tufae kuwa wasafi, tufae kusafishwa na sote tufae kuitwa wana wako. Asubuhi ya leo tunakuja miguuni pako tukileta changamoto zetu mbalimbali katika maisha haya. Wako wenye njaa, wako wenye dhiki, wako wenye shida mbalimbali katika maisha yao. Hao wote tunawakabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Wewe ambaye ni mfalme wa wafalme, wewe ambaye ni Bwana wa mabwana, kila mmoja sawasawa na mapenzi yako ukamtendee katika kile ambacho anakuomba. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi asubuhi ya leo unapotufundisha somo hili katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema uasi utakomeshwa. Limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 16 na ile aya 20. Neno la Mungu linasema, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amina. Tangu Adamu aliposalimisha akili yake kwa udanganyifu wa shetani, pambano limeinuka kati ya haki na uovu, kati ya Mungu na shetani. Ukiunganishwa katika kutenda yaliyo haki, kuna nguvu ambayo shetani hawezi kuishinda. Haki ina nguvu ya utendaji wa Mungu. Hatimaye, ukweli utashinda dhidi ya uongo na Mungu atamtiisha shetani. Yesu alimshinda shetani kwa niaba yetu. Ni mwenye uweza kuliko shetani, na punde atamponda chini ya miguu yetu. Akiurehemu ulimwengu, hatimaye Mungu atawaangamiza wakataaji wa neema yake. Awanyeshee wasio haki mitego, moto na kiberiti na upepo wa hari, na viwe fungu la kikombe chao. Zaburi sura ya 11 aya 6. Wakati uzima ni urithi wa wenye haki, mauti ni sehemu ya waovu. Mungu aliwaambia Israeli, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kumbukumbu la Torati sura 30 aya 15. Kifo kilichotajwa katika maandiko haya sio kile kifo kilichotamkwa kwa Adamu, kwa maana wanadamu wote watapata mateso ya adhabu na uasi wake. Ni mauti ya pili ambayo imewekwa katika utofauti na uzima wa milele. Katika miale ya moto wa utakasaji, hatimaye waovu wataangamizwa, mzizi na tawi. Shetani aliye mzizi, wafuasi wake ni matawi. Adhabu kamili ya sheria ya Mungu imetekelezwa, dai la haki limetimizwa, na mbingu na nchi, tazama, zinatangaza haki ya Yehova. Kazi ya uharibifu ya shetani imekoma milele. Kwa miaka 6,000 amekuwa akitekeleza mapenzi yake, akiujaza ulimwengu kwa ole na kusababisha majonzi ulimwenguni kote. Uumbaji wote umelalama na kuugua pamoja katika maumivu. Sasa viumbe wa Mungu wameokolewa milele kutoka katika uwepo na majaribu yake. Linapaswa kuwa kusudi la maisha yako kufanya ushirika na waliokombolewa pamoja na malaika watakatifu na Yesu aliye mkombozi wa ulimwengu. Hii ni Machi 7 na somo linasema uasi utakomeshwa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina. Ikiwa ni mapenzi ya Bwana, tukutane tena hapo kesho katika somo litakalosema ukaidi wa mwanadamu.